Ndo na nimesikia waandishi wa habari na kwenye mitandao, kwa hiyo sijapata maandiko rasmi ya kunionyesha kwamba nimetuhumiwa, nimefanya nini, nimepata tu kutoka kwa waandishi wa habari kama wewe hivi.
Katika wakati wa anazungumza mwenyekiti amesema kwamba wakati wako hapa kabla ya kuja hapa walikupa taarifa za kuhudhuria siku ya leo, lakini cha kushangaza hujafika, na wamekupa taarifa kwamba wamekupa siku 3 uweze kwenda kufungua ofisi ili kuyaongea, lakini bila hivyo labda wanaweza kufuata hatua za kisheria. Labda taarifa hizi pia unazo?
Iko hivi, nilipata email ya mwenyekiti na barua.
Ndio.
Nilipata barua nikaambiwa nifike saa 3.
Ndio.
Saa 3 nikafika pale, akaniambia hapana, ni saa 7 au 8 tutakupigia. Nikamwambia sasa, na wengine wote nimwambia waje saa 8 kwa sababu kuna vitu ambavyo havijakamilika. Basi mimi nikasubiri simu yake kama alivyoniahidi.
Ndio.
Baadaye sikupata simu yake, nimeona nikamtumia message. Mwenyekiti, mbona nasikia kama kikao cha baraza kilishaanza tokea asubuhi, mbona mimi hamkuniita kama wito ulivyokuwa? Basi akasema hakunijibu hiyo message mpaka sasa hivi.
Na labda unadhani kwa nini hali inakuwa hivi?
Ni maelezo marefu kwa sababu hata hiyo kamati ya uchunguzi hawajaweza kunihoji mimi. Sawa?
Ndio.
Wala kutafuta maelezo ya kile wanachokieleza. Sawa?
Ndio.
Nafikiri ni wakati mzuri sana sasa tutafute labda vyombo vingine ambavyo vinaweza vikasaidia uchunguzi ufanyike wa kina, kwa sababu kuna jambo limefichika.
Na labda kabla ya mkutano wa leo ulishawahi kuitwa kujieleza kwa baraza au?
Hapana, ndio nakueleza hicho, yani process yote ilivyokwenda. Kwanza hata kwenye kikao tulichokuwa nacho kule Dodoma, hiyo ajenda haikuja kama ajenda, ililetwa letwa tu alafu ndio ikaonekana imekuwa ajenda yenyewe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Baada ya pale ikafuatiwa na hatua nyingine ambayo ilikuwa ni ya kuunda kamati ya uchunguzi.
Ndio.
Wajumbe waliokuwa wameundwa kwenye kamati ile ya uchunguzi hawakushiriki wao, wakateuliwa wengine kinyemera. Sawa?
Ndio.
Baada ya kuteuliwa wengine kinyemera, kila nikimtafuta mwenyekiti ili nione lini wananiita mbele ya kamati ili nitoe maelezo na ushirikiano wa kutosha kama nilivyoahidi, nikawa sipati ushirikiano kutoka kwa mwenyekiti.
Kufuatia taarifa ya mwenyekiti, anasema wameshakuita na ukajieleza, ukasema kwamba akasema kwamba umekiri kabisa makosa. Hili unataka kutuambia mwenyekiti alichokisema si cha kweli?
Sio cha kweli. Na barua niliyomwandikia kwamba mimi sijawahi kukiri makosa ninayo.
Labda tunaweza kupata vielelezo vyovyote kuhusiana na tuhuma hizi ambazo zimekuja dhidi yako kutoka katika baraza?
Mimi ninayo barua ambayo nilimtumia mwenyekiti kumuonyesha kwamba mimi sina tuhuma, sijakiri tuhuma hata moja.
Ndio.
Yeye ameamua kwenda anavyokwenda kwa sababu ameamua kufanya haya anayotaka kuyafanya.
Na labda unaweza kutuambia nini sasa ambacho umepanga kufanya kwa sababu tayari mambo yamefikia hapa?
Mimi sina cha kufanya zaidi ya kuwatafutao viongozi wenyewe. Kama ni barua wanipe hiyo barua, na kwa kuwa muda wetu wa baraza ulikuwa umekwisha, kazi kubwa ilikuwa ni kuandaa uchaguzi wa wajumbe wapya ndani ya baraza na uongozi. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa focus yangu sasa, lakini kwa kuwa wameamua kuniondosha mimi kwa miaka ambayo nimetumikia 9, nafikiri ni sahihi, inatosha. Lakini kama kuna mengine ambayo nitahitaji kueleza, basi nitayaeleza pale nitakapokuwa na nafasi ya kuyaeleza kwenye vyombo vinavyostahiki vitakavyotoa haki.
Labda mwisho, una nini cha kusema juu ya tuhuma ambazo zinakukabili ikiwemo swala la fedha, ubadhirifu wa fedha, lakini pia na kuwaingiza watendaji kinyume cha sheria ambao wameweza kusaini baadhi ya documents?
Hapana, mimi nafikiri hilo kwa sasa nasubiri nipate barua yao ili niweze kujibu moja baada ya jingine, lakini kwa kimsingi sina kitu ambacho nimekifanya ambacho mwenyekiti hakuwa na taarifa wala wajumbe wa kamati tendaji hawakuwa na taarifa. Lakini kama kuna mazingira kama haya, basi kufuatia maamuzi yao nitaheshimu maamuzi yao tu.
Neno moja kwa ajili ya mkutano wa leo, labda unaweza kusema nini? Neno moja kwa mkutano huu.
Niseme nini? Niseme nini zaidi ya kusema kwamba nimefanya kazi yangu upande wangu, nilipofikia wenzangu wanaona inatosha, basi wakaamua kuniondosha. Lakini kile ni chombo cha CSOs, ni chombo cha NGOs. Ni kujitahidi kama nilivyokuwa najitahidi kukitangaza, basi wajitahidi sasa kukisimamia ili chombo hiki kiundwe kwa misingi na taratibu zinazoweza zikawa salama kila mmoja, kwa mtendaji, kwa kiongozi na kwa kila mmoja kwenye sekta.
Asante sana katibu.
Asante.
Nitakuta nitakapokuhitaji tena.
Haina shaka, karibu sana. Mimi niko tayari, nitatoa ushirikiano pale inapowezekana na kwa jinsi inavyowezekana.
Asante.
Asante.